Promover TV, a home of testimonies.
Mimi nilikuwa nalala hapo kwa kanisa. Haraka haraka kanisa likasema, tumeamua hawa vijana wetu, si hao vijana wengine wamekuja wamejiunga na kwaya, sisi tumeanza kuimba wote kwaya hapo. Sasa kanisa likasema tumeamua nyinyi vijana tutawapangia. Mmoja alikuwa na mke tayari, yeye akapangishiwa nyumba yake peke yake. Sisi ambao tulikuwa tujaoa tukaambiwa tutaishi pamoja, tukakodishiwa nyumba Kawekamo. Muishi kwanza huko. Na huko Kawekamo kulikuwa tayari kuna kiwanja ambayo kanisa ilikuwa imekwisha nunua. Yule mwenzangu akakataa, akasema no, mimi siwezi, ai, nitoke mjini hapa niende huko. Ai, siwezi. Lakini mimi kwa sababu mimi ninajifunza, ninajua faida ya kile ninachokifuata. Mimi sikufuata nini interest ya kitu chochote. Mimi nimekaa ili nimtumikie Mungu. Lazima nitii amri ya wakuu. Unaona? Nikasema nitaenda huko. Kweli nikalipiwa nyumba mwezi mmoja na nikaonyeshwa shamba la kanisa. Hilo shamba la kanisa kulikuwa hata kumelimwalimwa miogo humo, kulikuwa wanalima miogo, kuna matuta ya miogo humo na nini. Na mimi nikasema hili shamba sasa mimi nitalima nipande viazi humo. Umeshaona? Tumekaa tu humo, wanakijiji ndio hao. Oh, mmeingiaingiaje hapa? Sijui na nini na nini. Tukatembezwa kichurachura na sungusungu. Wakati ule ilikuwa ni sungusungu mpaka saa 6 za usiku. Wewe mtu wa Kigoma na wewe mtu wa nani, mmepata napatanaje? Ikawa sasa hizi zimekuwa kesi gani? Nikashindwa kuelewa. Mambo yakaanza hapo. Oh, sijui na nini. Oh, tutakurudisha kwenu, sijui na nini. Ikawa tena imekuwa siasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikafikiri kama ni utani. Tukamaliza hapo, azikupita siku ngapi ngapi, kuna askari alikuwa na nyumba hapo jirani, akasema wewe, ninajua kazi, ninajua shida unayopitia, mambo unayopitia ni makubwa sana. Tunataka tuone nani atakayeshinda ni nani. Umeshaona? Akanipa nyumba free. Akasema kile ninachokitaka wewe utakuwa unasafisha mazingira, wewe nitunzie tu nyumba yangu, kwa sababu hapo ilikuwa bado ni kijijini, sio kama huko Isenga. Ilikuwa bado ni kijijini, lakini sasa hivi hapo pote pamejaa manyumba siku hizi. So, na hapo ilikuwa ni karibu ya shule. Umeshaona? Nikaishi hapo. Ile onyo walinipa sungusungu sikuitilia manani, na kwa sababu mimi nilikuwa ni mtumishi wa Mungu, wakapanga mpango wa kuja kunikata na mapanga. Hapo ndio ni tunakwenda sasa. Unaona? Yule mlinzi wa chuo wa shule ile, ilikuwa ni chuo ya kindergarten. Akaja, tukaanza kuwa na urafiki na yeye, akasema na yeye ameokoka, tukaanza kushirikiana neno pamoja na yeye. Sasa siku hiyo majambazi wakamjia. Majambazi walivyomjia, yeye akawa kama anapiga kelele, alikuwa kama nisikia kama anaomba Mungu. Kwanza kwa mara ya kwanza nilifikiri kama amejazwa Roho Mtakatifu. Lakini nikasikia hizo kelele sio za Roho Mtakatifu. Na nikawa nasikia kelele hapo nje, watu wanapiga piga kelele, wanasema sema, wengine wanasema wewe acha hizo kelele zako, unataka kutuvunjia deski zetu, uletee nani wanafunzi hasara. Basi mimi nikafikiri pengine amechanganyikiwa, acha niende nimsaidie. Huyu ni ndugu yangu, tumeisha ongea naye, amesema ameokoka, pengine amepagawa na pepo, na hiyo ndio kazi yangu. So nikaenda, unaona, nikaenda nimuombee huyo mtumishi wa Mungu ambaye amepagawa na pepo. Kumbe ilikuwa ni mpuchi. Umeshaona? Nilipofika tu nilianza kukatwa na mapanga. Umetoka wapi? Rudi huko ulikotoka. Panga la kwanza, popu na kufa mama. Nilikuwa nalia tu na kufa mama, napigwa panga. Sikuwa najua kama ni panga, nilikuwa nahisi tu kitu kizito kinanipigwa hapa kwa bega. Na nikaanza kuhisi joto, ni kama joto linatiririka sana. Nikahisi ni joto.
Kumbe ni damu inanitoka. Nilipigwa karibu na panga 10 hivi hapa. Kitu kizito. Kwa mara ya mwisho kabisa nikalia, Bwana Yesu niokoe. Ndio akaacha kupiga, akasema sasa enda kimya kimya, usiangalie nyuma. Unaona? Nikaenda hivi, nilikuwa nimevaa koti langu, nikaingia ndani ya nyumba yangu, nikafunga mlango. Oh, ndio mwana ukaja sasa baadaye wana kijiji, oh, brr, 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 watu wamepigwa mapanga, oh, sijui yule naye wakamchanja chanja kwa kichwa kutoa ushahidi. Ili lilikuwa ni kutoa ushahidi. Unaona? Basi ule rafiki yangu ambaye nilimwachia ile nyumba nyingine tulikuwa tumekodi akanijia, vipi huko umesalimika? Wewe ukusikia hii mambo yote yamepitika hapa? Akasema hapana. Nikasema tu na mimi huko nimeumia. Akasema sikusikia kitu, lakini kumbe nimeumia. Nilivyokuja kushika hivi kumbe nilikuwa napigwa na mapanga. Kufika asubuhi nimeloa hivyo hivyo na madamu yangu, wanakijiji ndo wako hapo. Wewe umekaa umejikaza muda wote huu, mwenzio tumeshampeleka usiku huo huo tumempeleka hospitalini. Ilikuwa ni siku ya Saturday. Nikaenda kanisani. Kwa Saturday kuamkia Sunday, nikaenda kanisani, nikapewa shilingi 6,000, nikapewa escort. Ni escort hiyo hiyo kutoka kwa wanakijiji huko. Nikapelekwa mpaka nikaenda kuomba polisi PF3, nikaenda ile polisi ya Pasiansi. Wakasema hii kesi ni kubwa, unatakiwa ushuke wapi? Ushuke Mwanza mjini, hapo ndio utapewa PF3. Nilipofika kweli Mwanza mjini polisi wakanipa PF3. Mimi na escort wangu tukaenda mpaka hospitali ya Sekou Toure.
Promover TV, a home of testimonies.
Tukaenda Sekou Toure na yule escort wangu, nikatibiwa. Baada ya kutibiwa nikaambiwa niende nyumbani. Jeraha alikuwa la kutisha sana, ingawaje nilipigwa pigwa mapanga mengi, lakini kulikuwa na sehemu mbili tu zilizochanika. Kwa hiyo alishona hizo sehemu mbili tu ambazo hazikuwa mwanya mkubwa. Baada ya kushonwa nikakaa kama siku kama kawaida tu ya watu wote wanaposhonwa hiyo mifumuko, basi siku ile ya kutolewa nyuzi nikarudi tena nikatolewa nyuzi. Basi nilipopona kamili kabisa, mchungaji akaniambia, sasa wewe umepona, kwa vile umepona wewe rudi nyumbani. Na akaniambia usipofanya hivyo kwa kweli maisha yako yako hatarini, hakuna vile sisi tunaweza kukusaidia. Na nilivyosikia hivyo nikaona kumbe kweli hii ni vita. Kama ni hivyo basi mimi ni afadhali nirudi wapi? Nyumbani kwetu. Nilivyokuwa katika pirika za kuomba kurudi, kwa sababu nililazimisha tu kwa nguvu na kanisa haikupenda, ikaja kutokea ni kwamba nilipewa sasa nauli kwa shingo upande, nikapewa 10,000, sasa wewe rudi nyumbani. Lakini wakati huo tayari nilikuwa ni mtu ninajulikana, na kwa sababu nilianza kufanya huduma, hata nilikuwa naenda hata kwa ofisi ya mkuu wa mkoa nikifanya huduma huko, na kuna yale ambayo tulikuwa tumeongea na ofisi kuu. Kwa hivyo nikasema siwezi enda tu hivi. Nilivyoenda kuaga kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, ndipo ikawashtua ile taarifa ya kuaga, ikawashtua. Ndipo sasa wakasema wafate utaratibu wa sheria. Kwa hivyo nikapelekwa migration, ofisi ya uhamiaji, kwa sababu wakati huo sasa nimekwisha dai na narudi kwetu Kongo. Waliposikia narudi kwetu Kongo, kwenu Kongo tena? Basi hebu peleka ofisi ya uhamiaji. Nikapelekwa ofisi ya uhamiaji, nikashinda ofisi ya uhamiaji. Lakini baada ya ile ya kuona nimekaa sana hapo, nikaona hiyo kitu Inanisumbua sana. Nikaamua niondoke. Wakati nilipoamua kuondoka, wale maafisa walikuwa hapo wakasema, wewe unaenda wapi? Hapo ndo tulianza kukokotana tena. Nikawaambia ninyi hata musiki, hata msinifuate. Kwa hivyo yule mkubwa wa uhamiaji mwenyewe mkubwa ndo akasema acha basi bibi nikupeleke. Huyo mkubwa wa uhamiaji ndo akanipeleka moja kwa moja mpaka mahakamani. Alinipeleka polisi siku hiyo hiyo mahakamani, na siku hiyo hiyo nikaingizwa Butimba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoingizwa Butimba, sikutegemea ile hali niliyokuta kule. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hata kule Butimba nilikokwenda nilipata favor mbele ya mkuu wa gereza. Ile mambo wanasemaga eti oh, huko Butimba watu sijui wanafanyia uoga, wanalawiti watu, oh, huko kuna kuaga giza tu, sijui ukienda huko. Hii mambo yote sikuyaona. Butimba niliona ni gereza, ingawaje watu tunabanana, tunalala tunabanana, lakini mimi binafsi nilipewa nafasi ya kuwa na ubiri ndani ya gereza. Kwa hiyo nilikuwa considered as kama nyampara vile, nilikuwa na wakati wangu mimi wa kipindi changu cha kuhubiri katika gereza. Na wale wote manyampara wanakuaga na sehemu yao. Mimi nilipewa nati yangu ya kulalia mimi peke yangu, nikaanza kuishi kama vile na mimi nimekuwa kama nyampara. Hiyo ndio favor nilioipata Butimba. Na sikuona yale mambo yote wanayosema kwamba oh, shida ni sijui utalawitiwa, sijui wanazimaga mataa. Hapana, taa zilikuwa zinawaka mpaka asubuhi kila siku hivyo. Na nilikuwa huru kwa kweli, hata nilikuwa natembea na kalamu yangu Butimba. Watu wa gereza hata walianza kunitishia, wewe unatembea na kalamu Butimba, wewe ni kama nani? Huku hautatoka. Ingawaje walinitia wasiwasi, lakini mimi nikasema mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekuja hapa kufanya kazi. Na kweli nilianza kufanya kazi, na kazi ilianza kuonekana, kazi ilionekana, miujiza ilianza kutendeka. Kuna watu kwa wamesha macho hayaoni, ni vipofu kutokana na ile hali ya kule. Nilianza kuombea hao watu na watu walianza kupona, macho yana unaona. Hata wale majambazi sugu wanasema, wewe unachokisema hicho kweli unaamini kwamba tunaweza tukatoka ndani ya gereza? Kwa kweli wale walioamini waliona mkono wa Bwana, kwa sababu hata wengine walipata misamaha yao. Baada ya mimi kutoka Butimba, baada ya miezi mitatu na nusu niliokaa Butimba, nikatolewa. Watu wengine vijana walitolewa kwa msamaha wa rais. Ghafla tulivyokutana Westlands, no, hapana Westlands, Mwanza, walikuja mpaka wakanyenyekea mbele yangu, kasema, mkuu, tumetolewa, tunaamini ni wewe uliotuombea, tumetoka. Mpaka wakamshuhudia yule tuliokuwa naye, wasema huyu unamjua, huyu ni mtu mkuu sana. Unaona? Kwa hivyo niliacha ushuhuda hata Butimba gerezani. Lakini kitu kilichonisumbua sana Butimba, hata chakula hiyo sikuwa issue, kwa sababu nilienda Butimba nikiwa katika hali ya mafungo. Nilikuwa sili chakula chochote isipokuwa vyakula laini. Unaona? Sasa kule Butimba usipokula, kama hauli ugali, hakuna chakula kingine unazopewa. Kwa hivyo iliwapa changamoto sana hata wale walinzi wa gereza wanasema, sasa huku tutakupa chakula gani? Chakula nilichokuwa ninapewa kule ilikuwa ni uji, na nilifeel safe kabisa na uji. Nilikuwa napewa uji na hiyo matembele. Nilikuwa napewa matembele na kula. So kweli nilifeel, but ile tatizo lilinisumbua sana Butimba, ile stress. Nafikiria huko kunaendeleaje? Huko uraiani sasa hivi kunaendeleaje? Hiyo ndio kitu ilinipa stress, na ile machawa chawa ya huko, upere nini. Na kweli nikaanza kugua. Baada ile wiki ya mwisho ya mimi kutolewa, ndo alinifungia.
Walinifungia hiyo ule mwezi wa mwisho, walinifungia ni kwamba ni lazima nianze kula tu ugali, kwa sababu sina kitu ingine ya kufanya. Nililazimishwa kula ugali na nikaanza kula ugali. Hapo ndo nilianza kuona hali kweli ilinibadilikia, nikaanza kweli nikawa na tamaa ya kula sana nini, unaona. Basi nikamshukuru Mungu, nikatoka. Na nilivyotoka nilikuta kanisa wamekwisha fanya matanga yangu, wananiambia tulikwisha kukulilia, lakini wewe Mungu bado yuko pamoja na wewe. Wapendwa, nilirudi, kumbe walikuwa wamekwisha andaa matanga yangu kwamba nilifia jela, lakini kumbe bado nilikuwa mzima. Ingawaje hata niliona, by the way, nilihisi kama nimekufa jela, sijui kilichotokea nini, siwezi ongelea hiyo mambo mengine yote ya jinsi nilivyoona maono kwamba nimekufa, lakini nilijishtukia tu niko mzima na nikaja nyumbani. Na nilipofika nyumbani hapo kanisani wananiambia, hey, umeonekana, sisi tulisikia wewe umekufa, tulisikia umekufa, kweli utamtumikia Mungu. Kwa hivyo ndio sasa wakaharakisha ili wanisafirishe kurudi nyumbani. Walikuwa wamekwisha nipa hiyo pesa ya usafiri wangu wa kurudi nyumbani, ile shilingi 10,000. By the way, hata hiyo shilingi 10,000, na ndio kitu alianza kunilaumu sasa, kwa nini sisi tumekupa nauli ya kwenda nyumbani na sasa umeitumia alafu umeenda kujiingiza kwenye matatizo. Lakini hawakujua kama mimi tayari nilikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na kwa sababu ile ya utumishi wa Mungu ndio ile favor hata nilipata kule gerezani, sikusumbuliwa na mfungwa yoyote. Unaona, niliheshimiwa kama mchungaji, ingawaje mimi mwenyewe sikujijua kama mimi mchungaji, lakini wale maaskari wa jela wakasema huyu mpeni heshima, huyu ni mchungaji. Kwa hiyo nikapewa ile title ya kuitwa mchungaji kutoka jela. So wakati nimeachiliwa mahakamani, sikutamani tena kurudi gerezani kutokana na ile hali niliona huko. Kwa hivyo niliacha na Biblia, nilikuwa pia na ile kitabu cha fimbo ya mchungaji niliviacha huko, na nguo zangu zote na ile begi yangu na hiyo shilingi 10,000 niliyokuwa nimeandikisha huko, vyote niliviacha huko huko Butimba. Kama kisa itakuwa ni kwa sababu ile shilingi 10,000 kwamba nilitumia, hapana, shilingi 10,000 yao iko bado iko Butimba. Kwa kweli maandiko yanasema ya kwamba kwa kanisa la Laodikia, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari, ukianza mstari wa 2, nasema nayajua matendo yako, ya kwamba una juhudi nyingi. Nisome kwanza maandiko hayo ili niendelee na hiyo nani. Ufunuo sura ya 2 na mstari, nitaanza tu na mstari wa 2. Bwana Yesu anaambia kanisa la Laodikia hivi, nasema nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Kwa hivyo hiyo ni kitu nili experience kutoka na experience hiyo, niona kumbe kweli kuna watu ambao hawadeserve kuitwa watumishi wa Mungu, ingawaje wako na title kubwa, lakini hawadeserve kuitwa watumishi wa Mungu katika ufalme wa Mungu. Wamekaa ni kushutumiana, kushutumu hata wale watu walioitwa na Mungu ili wafanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ushauri wangu, ninataka nikupe ushauri wewe Mkristo ambaye umeamua kumfuata Yesu Kristo. Usifuate taratibu za watu wa dini. Kama umeamua kumfuata Yesu Kristo, uchuchumilie wokovu wako kwa gharama yoyote ile, kwa sababu Bwana Yesu alisema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu. Ufalme wa Mungu sio lele mama.
Ni wale wenye nguvu ndio wataingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu mashutumu na vikwazo viko makanisani. Na hiyo ndio kazi ambayo sisi Wakristo lazima tujue ya kwamba tumeitwa na Mungu, na shetani anataka kututoa huko. Hata watu wengine wanafanya uovu, hawafanyi kwa kupenda kwao, ni kwa sababu wanasukumwa na yule mwovu. Unaona, ile nguvu ya uovu hiyo ndio inawasukuma katika kutenda maovu hayo, kwa sababu walikwisha mkataa yeye Bwana wa neema. Ingawaje wanaliita jina lake, wanaliita tu kama jina, ni kama vile walivyokuwa wana wa Israeli toka zamani. Bwana Yesu alisema akawaambia wana wa Israeli, alikuwa anawaambia wana wa Israeli katika Mathayo sura ya 23, alisema ole, alimesema ole nyingi sana pale. Akasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa ninyi mnawazuia watu wengine wasiingie katika ufalme wa mbinguni, ikiwa wenyi wenyewe hamuwezi kuingia. Akasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa maana mnayapaka makaburi ya watakatifu, mkisema ya kwamba sisi tungelikuwepo hatungewafanyia hivi. Lakini kumbe nyinyi, alafu anasema ole wenu wanafiki, kwa maana myatendayo hayo mnashuhudia kwamba kwa kweli nyinyi ni uzao wa wale makaidi. Kwa kusema hivyo, Bwana Yesu alikuwa anamaanisha kwamba hata sasa kama wale watu wote wanasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama Bwana Yesu uliangikwa msalabani, kama ungelikuwepo, kama sisi tungelikuwepo, usingeangikwa. Wale wote ni kama wale wale watu wanayofanana na tabia za aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kama umeamua kumfuata Yesu Kristo, wewe umfuate Yesu Kristo kwa ukamilifu, kwa sababu ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa dhulma, wa chuki. Wale wanaotenda maovu ndio wanabarikiwa. Watu wanabariki kilicholaaniwa na kile kilichobarikiwa wanakilani. Sivyo vile unavyovisikia, hiyo ni mivumo ya watu wanaosema. Wanaweza kakusifia, wanakupaka jina, wanalipaka jina mafuta mengi, lakini ndani yake kuna shida. Wakati mwingine wanaweza kukuchafulia kutokana na, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, unachafuliwa jina. Anasema furahini kwa sababu waliwatendea pia manabii hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Furahini mnapoudhiwa na kuzushiwa na kusingiziwa kwa ajili ya jina langu, ninyi furahini kwa sababu waliwatendea pia manabii mambo kama hayo. Ni watu waliokwisha mkataa Mungu, na kwa sababu wamemkataa Mungu, Mungu naye amewaacha waufuate uovu wao. Katika Warumi sura ya kwanza na mstari ukienda tu mpaka na mstari unaanza na mstari wa ukianza tu na mstari wa 9 na kushuka, unamsikia Paulo anasema walimkataa Mungu. Walipomtambua kuwa kama Mungu hawakumthamini kama Mungu, bali walifuata mawazo yao, wakakiabusujudia kiumbe. Twende Warumi sura ya kwanza mstari wa 23 ili nisisome maneno mengi. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na wanyama na vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakuvunjiana heshima miili yao. Kwa nini ulimwengu wa sasa hivi Mungu wao ni matumbo yao? Matumbo yao. Hata mchungaji hata kama hana njia zilizo sahihi, anaweza akashawishi washirika wengine Waanze kumshutumu mtumishi wa Mungu mwingine kwa makosa na maneno ambayo hayakuhusika nayo, na wakampakazia na kumchafulia jina kwa sababu wanategemea chakula kwa yule mtumishi wa uongo. Wapendwa, hiyo inawezekana kabisa. Kwa hivyo Mungu wao ni hao hao wanadamu ambao wanawategemea, lakini wewe usimtegemee mwanadamu, mtegemee Yesu Kristo, naye atakuwezesha. Huu ndio ujumbe wangu siku ya leo kwa ajili ya wewe ambaye uko na safari hii. Kumbuka nilisema toka mwanzoni ya kwamba tuko katika safari. Hiyo safari imesonga sana na ni wachache watakaofika. Ina vikwazo vingi. Ibilisi mwenyewe ana vikwazo, lakini pia kuna mji wa watu waliojiita kwamba na wao wako katika safari. Watakuambia kwamba na wao wako katika safari, lakini kumbe wanataka kukupotosha. Hiyo lazima ujue. Wana mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake. Lakini wale wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usioweza kutikiswa milele. Kwa kweli yule mhubiri ambaye aliandika kitabu cha maisha ya msafiri aliona maono ya kutoka mbinguni. Na hiyo ndio safari ambayo kila Mkristo anaipitia siku ya leo. Hata ukianguka siku ya leo, usife moyo. Bwana anakujua. Wewe jikaze tu, endelea, muombe msamaha. Unapona hapa umeshindwa, muombe Mungu msamaha, endelea, kaza mwendo. Bado safari ni ndefu. Lakini sana jiepushe na marafiki ambao wanajiita ni Wakristo lakini kumbe sio Wakristo. Utawajua tu kwa matunda. Sio lazima uwachunguze chunguze. Unapo observe unawajua kwamba hao ni watumishi wa Mungu ama sio watumishi wa Mungu kwa kuobserve tu. Na ndio ile Ufunuo inasema ya kwamba umewachunguza, sio kwamba amesema ukawajaribu. Aliwajaribu namna gani? Aliwajaribu kwa kuwachunguza na akaona kumbe sivyo vile wanavyojiita. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekushauri tu, kama umeamua kumfuata Yesu Kristo, jitoe kwa moyo wako na utaanza kuona matendo makuu ya Mungu. Ishara na miujiza zitafuatana na wewe mahali popote ulipo. Utakuwa kielelezo kila mahali, Mungu atakuinua. Hata ujapodharauliwa, unapodharauliwa, mtu anapokudharau wewe ni anapigana na ile kitu ulicho nacho. Kama wana wa Israeli walianza kudharauliwa na kunyanyaswa na Wamisri, ni kwa vile Farao aliona potential za wana wa Israeli. Akasema hawa watu wamekuwa na nguvu, watakuja kuwa na nguvu zaidi yetu. Aliona kile kitu na ndio sasa akaanza kuwahumiliate. Watu wanapokuridiculize, ujue wewe uko juu yao, wako complex, Ile inferiority complex ndio inawasumbua. Wewe uko juu yao. Ukiona mtu anakunena nena na maneno au anakushutumu au kwa njia yote ile anakunyanyasa, ile aku push down, wewe usiwe na wasiwasi, ujue ya kwamba wewe unamshinda mtu huyo. Hata hayati Magufuli alisema jambo hilo, akasema ukiona wanakusema sema ujue unawashinda. Ukiona wanakusema sema vibaya, wanakusema sema vibaya, ujue wewe unawashinda. Hiyo ni kweli, ni kitu ni kweli kabisa. Jitie moyo, jipe moyo. Watu wanaokwenda mbinguni hawachunguzanagi chunguzanagi. Ni watu, yani ukiwa na upendo, upendo uvumilia mambo yote. Upendo haujihesabii mabaya. Hata nijaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu, kama sina upendo mimi ni kitu bure. Lakini upendo ufadhili, uvumilia yote, uamini yote, hauna kujivunavuna. Upendo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13, ukianza hapo utasikia habari zote za upendo. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Mimi yangu nakuombea Mungu akutie nguvu. Mimi mpaka sasa bado ninaendelea na kumtumikia Mungu kwa njia tofauti tofauti. Sijafungua kazi yangu kibinafsi.
Bado ninahubiri katika nyumba moja au nyingine, katika kanisa moja ama nyingine. Sasa kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho, mafundisho ni mengi, lakini mimi ninayo mafundisho, ninalitumia neno la Mungu. Sitatumia doctrine ya mtu yoyote, ninalitumia neno la Mungu kama vile lilivyo. Kwa ushahidi wa mashahidi wawili au watatu, neno litathibitishwa. Kupitia maandiko matakatifu nitahubiri injili ya ufalme. Injili ya ufalme ni injili ya utukufu, haitaki takataka za aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haitaki takataka. Kwa nini Mungu hafanyi miujiza tena siku hizi? Ile miujiza inafanyika ya siku hizi inafanyika, lakini mingi ni fake miujiza, sio ile miujiza really ya inatokana na Mungu. Watu wengi wameenda kutafuta nguvu za giza, wanatumia sabuni za Nigeria huko, mafuta na nini, lakini ipo miujiza ile ya kweli ya Mungu. Hiyo miujiza ya kweli ya Mungu utaitambua, utawatambua, utamtambua tu kwa matunda yake, sio kwa matendo. Utamtambua kwa matunda yake, sio kwa maneno anayosema, lakini utamtambua kwa maisha yake anavyoishi. Huyo mtu anaishi kulingana na neno la Mungu ama anafanya mambo yake ya kufabricate. Siku hii ya leo Mungu anafanya kazi, lakini pia kanisa la Kristo limeingiliwa na yule adui. Amepandikiza watumishi wake kila mahali, wako kila mahali. Hao ndio wanailichafua kanisa la Mungu, na hayo ndio yale matope niliyoyaona yamelizunguka kanisa la Mungu. Wewe kijana ambaye umesikia ujumbe huu sasa, ni wakati wako na wewe kuact, uanze sasa. Unaweza kufanya jambo hili kwa ajili ya Yesu Kristo. Acha kufuata desturi za kanisa kwamba kanisa letu linasema hivi, kanisa letu linasema hivi. Fuata neno la Mungu linasemaje. Mungu, na ukifuata Mungu anasemaje, utaona mkono wa Bwana. Mungu atakupigania. Anasema usiwaogope hao wauao mwili tu, bali umwogope yule ambaye ana uwezo wa kuua mwili na kupeleka jehanamu. Hao wanaweza kaua tu mwili, lakini roho yako iko salama mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu alisema, anijiaye yeyote yule sitamtupa nje kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu katika safari. Kama umemwamini Yesu Kristo na kama unaendelea vizuri katika safari ya kwenda mbinguni, kaza mwendo. Adui yako ni huyo yuko karibu na wewe sana, yule unayemwamini sana, huyo ndio anaweza akawa adui yako. Sikuamini hivyo, lakini adui yangu ni yule alikuja akanitolea, akaniondolea amani ndani ya moyo wangu, akaitoa ile furaha yote na nikapoteza ile nyota niliyokuwa nayo toka kitambo. Nikaanza kuact kama binadamu mwingine wa kawaida, wakati nilikuwa nimekwisha toka katika viwango vya kikawaida. Nikarudi nyuma, nikasema kumbe ni Ukristo ndio wa namna hii. Nikaanza kufuata zile tabia zangu za kale, lakini Mungu hakuniachilia. Tazama, ukirudi nyuma tu, shetani anakuattack mara moja. Mimi shetani alianza kuniattack. Niliporudi nyuma, nikaanza kufuata zile njia zangu za kale. Nilianza kuugua. Nilianza kuugua ovyo ovyo, nikapata ma stroke, nikapata kisukari. Unaona? Hata mwili wangu nilianza kuhisi hata mwili wangu haulikuwa utoi harufu mbaya. Mwili wangu ukaanza kutoa harufu mbaya kwa sababu nimemwacha Mungu. Sasa nimeingiliwa na shida nyingine ya mapepo. Lakini kwa hivi sasa Mungu tena amenirejesha. Walikuwa wanasema kwamba ugonjwa wa kisukari hauwezi ukapona. Na nikapimwa, nikaanza kuchukua hizo madawa, nikawa natibiwa kwa madawa na nini. Na daktari aliyekuwa ananitibu alisema ya kwamba huu ugonjwa inavyoonekana kisukari chako ni cha kushuka, unaweza ukafa wakati wowote. Wakati ananipima kwanza alisema, hii dalili ninayoiona na wewe, hii ni hali ya mtu yuko kwenye kitanda kwa hali ya koma, lakini nakuona wewe unatembea. Kwani shida ni nini? Mimi nikamwambia mimi namwamini Yesu Kristo. Akasema kweli Jiandae, wakati wowote unaweza ukafa bila kujitambua. Lakini muujiza ambao Mungu alinifanyia, hata huo ugonjwa wa kisukari ulitoweka, na nilivyoenda tena kupimwa na daktari akakuta kisukari kiliisha kabisa. Sio ile kwanza kuregulate kisukari, lakini kisukari kiliisha kabisa, akipo mpaka sasa hivi niko mzima. Ile hali ya kwanza kusikia kuona maruerue nini, nilikuwa nimeanza kuanguka buf, ghafla hivi unaanguka tu chini, lakini hiyo mambo yote ilienda. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilimlilia Mungu, nikamrudia Mungu, Mungu tena akanirejesha hemani mwake. Bwana ni wa rehema. Hata kama umetenda dhambi, ukimrudia Kristo, yeye tu atakupokea. Alisema hata mtupa nje kamwe yeyote amjiaye. Na pia anasema aliyoko mikononi mwake hakuna awezaye kumtoa mikononi mwake. Jitie nguvu katika safari ya kwenda mbinguni. Kweli ina vikwazo vingi, lakini tutashinda tu, kwa sababu yeye alikwisha shinda na akatuachia kielelezo kwamba na sisi tutashinda. Hatushindi kwa nguvu zake, lakini tunashinda kwa damu yake na kwa neno la ushuhuda wetu. Mungu akubariki sana. Bwana akubariki.
Sawa. Hapo inakuwa ndio tamati ya ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Ameeleza mengi sana hapo na ushuhuda ni mrefu, lakini yako mengi sana ya kuweza kujifunza. Kumtumaini, kumtegemea Mungu kuna faida sana sana. Tumesikia ushuhuda kwa urefu na nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia. Mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana kwa ushuhuda wako.
Amen.
Ubarikiwe sana na pia hongera kwa kuweza kutueleza ushuhuda wako.
Bariki pia.
Ndio, kwa sasa umesema unapatikana eneo gani hapa Kenya?
Mimi niko maeneo ya Westlands.
Mm.
Hapo ndipo mahali ninaishi na ndipo mahali ninaabudu, ninauaga naenda makanisa tofauti tofauti.
Mm.
Nikipata mahali mwaliko wa kuhubiri na hubiri hivyo hivyo hivyo, lakini kwa hivi sasa nimeamua tu kuwa na shiriki kama mshirika wa kawaida mpaka pale Mungu atakapofungua milango kwa njia nyingine.
Mm. Mm.
Nilikuwa na maono ya kufungua kazi, lakini huo mlango haujafunguka.
Mm. Mm.
Nitahitaji maombi pia kwa watumishi wengine, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo unaweza ukalazimisha kwa nguvu zako, lakini ukawa wakati bado.
Mm. Mm.
Lakini pia jambo la muhimu ambalo lazima tuelewe ya kwamba unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, umeitwa na Mungu, lakini ukikataliwa na mwili wa Kristo ni vigumu wewe kuprogress, kwa sababu kuna ile hijack, umefungiwa mahali.
Mm.
Tukisema mfano Paul. Paulo aliokoka. Sasa alivyokoka, kwa sababu yeye alikuwa anaua watumishi wa Mungu, wote walimkataa, wakasema Paulo aliokoka huyu, ameokoka huyu, huyu ndio adui yetu. Wakajitoa kwake. Yeye akasema acha nikimbie wapi? Akaenda Uarabuni. Kabla ya kuanza huduma amekaa miaka 10 Uarabuni, mpaka pale alipopata mwana wa faraja ambaye ni Barnaba. Barnaba ndio aligundua zile potential za Paulo, akasema hapana, Paulo ameokoka kweli kweli na ni mtumishi wa Mungu, ameitwa kwa ajili ya, msifanye hivyo. Akaenda mwenyewe Uarabuni akamleta Paulo, ndipo wakaelekea mpaka Antiokia, wakawa wakiomba hapo. Ndipo Roho wa Mungu sasa anasema nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi ile niliwaitia. Unaona, Paulo asingempata Barnaba mwana wa faraja, hakuna kitu angefanya. Kwa hivyo ningewashauri kanisa la leo wawe kama Barnaba, wawepo wana wa faraja. Asiwe kila mtu tu anapenda tu yeye yeye tu. Mtu anajipigia debe yeye tu.
Hebu muinue mtu mwingine. Barnaba ingawaje amefanya kazi kubwa, ile kazi aliyofanya ni kubwa sana, lakini Paulo sasa, kutokana kwa sababu ni ile ni kazi aliyoitiwa, ona kazi aliyoifanya Paulo. Imagine Paulo amefanya kazi kubwa kuliko mitume wengine wote. Unaona? Hiyo ni kwa sababu gani? Ya Barnaba.
Amen, amen. Sawa sawa. Ulitueleza habari za familia yako kule nyuma, yule mke, kuna mtoto. Vipi upande wa familia kwa sasa? Status ikoje kwa ujumla?
Baada ya kuokoka sikuonelea kabisa kuendelea kuhangaika. Hiyo by the way, hiyo sio kitu ilikaa kichwani mwangu. Nilipenda nimtumikie Mungu kama hivi nilivyo. Unaona? Kwa sababu hiyo pia inawezekana. Kama haiwezekani, watu wengi wanasema haiwezekani. Inawezekana. Wale mitume wote walioweza, sio binadamu, waliweza. Kwa hivyo na mimi ninaweza nimtumikie Mungu kwa njia hii.
Kwa hiyo hujaoa mpaka sasa?
Mpaka sasa sijaoa. Ninaishi hivyo, ninasikia amani rohoni mwangu.
Yule mtoto wako vipi?
Ule mtoto wangu alibaki kwao huko Ufipa na mama yake, kwa sababu mama yake alivyoniita nimkomboe, wakati huo ndio ilikuwa sasa nimechanganyikiwa na nani, na nilikuwa bado na ile damu ya ujana, sikushughulika na huyo mtoto. Alisema tu, wewe bwana, ukipata chungu kipya usisahau cha zamani. Mtoto ni wako, uje uchukue mtoto wako, lakini siwezi kukupa mtoto wako mpaka ufanye nini, kutokana na mila na desturi za huku kwetu. Mimi nikapuuzia. So nilianza kuja kujuta wakati sasa niko huku, nimefanya juhudi zote. Sasa mtoto wa 1993 sasa amekuwa baba mzima, unaona.
Kabisa.
So nimejaribu anza sasa kufanya mawasiliano huko, watu wengi wameshakufa huko na nini na nini, watu wamekufa, wanamtafuta hata huyo mama. Ni kama sasa labda mimi mwenyewe niende, kwa sababu mimi najua hata mahali alipokuwa amekwisha olewa, ninajua nitafuata, hata kama hayupo, kama amefariki, ninaweza nikajua kwamba hapa ndipo alikuwa mama fulani na nyumbani kwao napafahamu, anaweza akapatikana. Lakini kwa hivi sasa nimekwama, niko hapa, lakini mawazo yangu kweli, huwezi ukasahau damu yako. Juhudi zote ninazozifanya hapa ninafikiria tu huko, unaona, kwa sababu huyo tu ndio mtoto pekee ambaye ndio damu yangu mimi.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Ungetamani watu wajifunze kitu gani kikubwa kupitia ushuhuda wako, historia yako kwa ujumla, watu wabaki na funzo gani hasa?
Haswa watu wabaki na funzo ya kwamba ukiamua kumfuata Yesu Kristo, usiangalie kushoto wala kulia, mbele au nyuma, jiangalie wewe mwenyewe, kwa sababu makwazo kweli yapo. Lazima ukubaliane na makwazo, na wakati mwingine makwazo ndio yanampa mtu, yanamtia mtu nguvu. Huwezi ukawa mtoto, huwezi kukua kama hujakutana na misukosuko ya kila aina. Pambana na hivyo vikwazo, usimchukie mtu. Unaona, kwa sababu nilikuwa mchanga, nilileta hiyo chuki, na hasira ilipokaa ndani yangu ikaja kuniumbia magonjwa. Yalikuja magonjwa ya kila aina. Kweli kama umeamua kumfuata Yesu Kristo, usiangalie nyuma wala we pambana, songa mbele, usitegemee mtu katika maisha haya ya wokovu. Mtegemee tu Yesu, na Yesu anaweza kabisa.
Amin, amin.
Ndio.
Sawa, basi tumalize hapo kwa kuweza kumpatia mawasiliano huyu ambaye amefuatilia hapa, pengine kuna maswali zaidi, kuna sehemu hajaelewa, anataka ufafanuzi, maombezi ama kwa lolote lile kwa ajili ya kukufikia. Tupatie mawasiliano kwa mtazamaji hapa.
Basi mawasiliano yangu kwa namba ya Safaricom ni 070 880 2718.
Rudie.
Narudia tena +2 54 70 880 27 18. Namba ya Airtel ni +2 54 7 38 60 70 18. Narudia tena +2 54 7 3 8 0, no, +2 5 4 7 38 60 70 18. Mungu akubariki. Kama una maswali, kama unahitaji maombi, unakaribishwa. Uliza maswali yako na mimi nitakujibu wakati wowote ule. Pia hata nimefungua YouTube lakini haijakuwa active sana. Ni Michael Dotto. Ukienda Michael Dotto unaweza ukanipata kwa YouTube. Kuna mafundisho kadha wa kadha nimekwisha tumbukiza huko. Mafundisho ya kuhusiana na vijana, somo la kuhusiana na vijana, somo kuhusiana na makwazo. Hayo naamini yanaweza kukubariki, na Mungu akubariki utakaposikia ujumbe huu.
Amina, amina. Na basi tunafika mwisho hapo, mtazamaji na msikilizaji. Asante kwa muda wako. Nikukumbushe kwamba ulikuwa ukitazama ushuhuda huu wa mtumishi Michael kutoka hapa Kenya. Na tulifanya tukiwa Nairobi hapa Westland, na ilikuwa ni mwezi June, yani mwisho wa mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7, katika ziara yetu ya nchini Kenya tulibahatika kukutana naye, na bila shaka pia basi utakuwa umebarikiwa na kile ambacho umeweza kukipata. Mpaka wakati mwingine, zaidi ya yote ni kushukuru sana kwa kufuatilia, lakini pia kumbuka kusubscribe kwa wewe ambaye ni mgeni kabisa, ndio mara ya kwanza unafika hapa, hakikisha unabonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe, lakini pia na alama ya kengele ili uendelee kupata shuhuda nyingi zaidi na zaidi. Lakini kama umeshafanya hivyo, endelea kusambaza shuhuda zetu, una share kwa watu wengine wengi na utabarikiwa sana sana. Mimi jina langu ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax. Tukushukuru sana sana wewe ambaye umeweza kuwezesha safari ama ziara ya nchini Kenya kwa maombi, kwa sadaka, kwa vyovyote vile umeweza kusaidia, ubarikiwe sana sana sana. Kwa mawasiliano zaidi, kama unahitaji kuweza kusupport kipindi chetu cha Ushuhuda, kuisupport Promover TV kwa ujumla, unaweza ukatumia namba hizi, ama una swali, una maoni, mapendekezo, ushauri, ama unahitaji kutoa ushuhuda, tumia pia namba hizi hizi za kujumlisha 255 766 294335. Hiyo ni namba ya M-Pesa Tanzania, na namba nyingine ni kujumlisha 255 784 074 462. Hiyo ni Airtel Money ya Tanzania. Asante sana kwa muda wako. Basi nimpatie nafasi mtumishi wa Mungu afunge kabisa hapa kwa maombi.
Sasa maombi yangu ni Mungu akubariki, akubariki uingiapo, akubariki utokapo, kila mguu utakapokanyaga, Mungu akupe mahali hapo. Bwana akupanulie territory zako utakapoliamini neno hili, na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Hayo ndiyo maombi yangu. Ijumatatu yako ibarikiwe, Ijumanne yako ibarikiwe, Ijumatano yako ibarikiwe, Alhamisi ibarikiwe, Ijumaa ibarikiwe, Ijumamosi ibarikiwe, Ijumapili ibarikiwe. Mungu akujaze vyote, ubarikiwe katika roho na mwili, kama vile maandiko yanavyosema katika Waefeso sura ya 1 na mstari wa 3, kama vile Bwana anavyotubariki kwa baraka zote za rohoni. Mungu akubariki, akubariki sana, akutie nguvu, akuondolee magonjwa. Ndiye Bwana akuponyaye magonjwa yako yote, na ndiye Bwana akusamehe dhambi zako zote. Zaburi 103 mstari wa 3. Shalom. Shalom.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.